Katikati kabisa ya eneo la kifahari zaidi la Nairobi, kuna ufalme uliojificha. Tunazungumzia jiji la Karen. Na humo ndani, ukiwa umefichwa kabisa chini ya mwavuli mnene wa miti ya kijani kibichi, kuna himaya yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 4.3. Eneo hilo lina mgahawa wa hali ya juu, biashara kubwa ya ofisi za kisasa na kituo cha kifahari cha afya na ustawi. Yote haya yanapumua ndani ya msitu halisi wa ekari 20. Kwa zaidi ya miongo mmoja, mahali hapa lilikuwa ngome, kimbilio la utulivu na utajiri usioelezeka. Lakini leo ni eneo la tukio la uhalifu na vita kali ya kibiashara. Utajiuliza, inawezekanaje mmoja wa wanasiasa wenye nguvu zaidi katika historia ya Kenya, Raphael Tuju, apoteze himaya ya bilioni kwa siku moja tu? Vipi watoto wake watatu wanajikuta wakibeba deni kubwa ambalo hawakulianzisha hata kidogo? Na labda swali la kutisha zaidi, kwa nini benki ikatae kwa makusudi kupokea fedha zake zenyewe? Ili kupata majibu, hatuangalii polisi waliovuja lango lake usiku fulani. Hapana, tunamtafuta mzimu ndani ya skendo hii, mkono usioonekana ulioweka mtego tangu mwanzo. Tunamtafuta mpangaji wa siri wa skendo hii. Sasa, ili kuelewa vita hii kikamilifu, lazima uwajue wahusika wakuu. Upande mmoja yupo Raphael Tuju, aliyewahi kuwa waziri katika baraza la mawaziri na katibu mkuu mwenye ushawishi wa chama cha Jubilee. Upande wa pili inasimama East African Development Bank, EADB. Hii ni taasisi ya kifedha ya kikanda iliyoundwa mahususi kufadhili maendeleo katika Afrika Mashariki. Msimamo wa benki uko wazi, wa kitaalamu na tulivu. Mkopo ulitolewa, ila mkopo haukulipwa, na deni lazima lirejeshwe kwa njia yoyote ile. Lakini hapa ndipo mambo yanapovutia zaidi. Kuna mhusika wa tatu anayefanya kazi gizani kabisa, mpangaji wa siri. Kulikuwa na mpangaji mmoja asiyeonekana aliyekuwa akiangalia mchezo mzima, akipanga hatua, akiweka mitego na kusubiri kwa hamu sana mpaka Raphael Tuju aingie mwenyewe ndani ya mtego huo kikamilifu. Lakini ili kuelewa mtego huo uliwekwaje, tunapaswa kurudi nyuma kidogo. Turudi mwaka wa 2015. Wakati huo, Raphael Tuju alikuwa na ndoto ya kupanua uwekezaji wake katika eneo la Karen, na tamaa hiyo haikutokea tu ghafla. Ilikuwa taratibu kutoka kwenye ardhi aliyokuwa tayari anamiliki. Kufikia mwaka wa 2015, alikuwa tayari anaendesha kwa mafanikio mgahawa wa Dari uliojitokeza kwa uzuri wake ukiwa umejengwa juu ya ekari 7 za msitu wa asili. Na kando kabisa ya biashara hiyo ilikuwa ikistawi, Kulikuwa na hazina kubwa zaidi. Msitu halisi wa ekari 20 uliojaa miti mirefu iliyopangwa kwa njia ya kuvutia. Ardhi hiyo ilikuwa mali ya Peter Patterson, mwana wa mkoloni wa Kiskoti aliyekulia na hata kuzaliwa katika ardhi hiyo mwaka wa 1940. Baba yake alipofariki, alimrithisha si tu ardhi, bali pia wasia wake mzito: linda msitu huu. Peter aliapa kulinda mfumo wa asili wa eneo hilo, miti ya kale, wanyamapori waliokuwa wakizurura na uhai wote wa mimea wa viumbe uliopumua ndani ya msitu huo kwa miongo kadhaa. Alitekeleza ahadi hiyo. Aliishi hapo peke yake, akihifadhi kimya kimya hifadhi hiyo ya thamani hadi mwaka wa 2013 alipofanya uamuzi mgumu sana, kuuza ardhi hiyo. Lakini Peter hakuwa anatafuta tu mnunuzi mwenye fedha nyingi, alikuwa anatafuta mlezi. Aliweka masharti makali ya kisheria yasiyoweza kujadiliwa. Atakayenunua ardhi hiyo lazima ahakikishe uhifadhi kamili wa msitu. Huruhusiwi kukata miti ya kale kwa ajili ya maendeleo ya kibiashara. Hauruhusiwi kuigeuza kuwa msitu wa saruji wenye majengo mengi. Haijalishi una pesa kiasi gani au uko juu kiasi gani kisiasa, lazima ahakikishe uhifadhi kamili wa msitu. Ukweli ni huu: ekari 20 za ardhi eneo la Karen ni kama damu baharini. Kama ilivyotarajiwa, ardhi hiyo ilivutia wakubwa wa jiji, mabwenyenye, watu wenye nguvu, wawekezaji matajiri na hata wanasiasa wa ngazi za juu katika serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta. Walimfuata Peter Patterson mmoja baada ya mwingine, lakini kila mmoja alikataliwa. Walishindwa kabisa kumshawishi kuwa wangeulinda msitu wake alioupenda sana. Na hapo ndipo katikati ya kundi hili la watu wenye nguvu waliokataliwa, tunapata harufu ya kwanza ya mpangaji wa siri, mtu mkubwa serikalini aliyekataliwa waziwazi, lakini hakukubali kuondoka. Wakati wakubwa wengine walishindwa, Raphael Tuju alifanikiwa. Lakini aliwezaje? Mapema mwaka wa 2014, Raphael Tuju alimfuata Peter Patterson, lakini hakuenda na ahadi tupu, alienda na ushahidi. Tuju alimpeleka moja kwa moja kwenye mradi wake uliokuwa jirani, eneo lake la ekari 7 alilokuwa ameendeleza kuwa mgahawa wa dari. Akamuonesha, tazama nilichokwishajenga. Ndivyo alivyomwaminisha. Sikuuharibu msitu, nilijenga ndani yake. Tuju alipendekeza maendeleo maalum sana ya athari ndogo kwa mazingira. Alipanga kujenga nyumba 30 tu za makazi ya kifahari yenye msongamano mdogo, zikichanganyika kati ya miti bila kukata hata mti mmoja wa asili. Kwa kuwa tayari alikuwa na rekodi ya kuheshimu mazingira, Peter Patterson alimwamini na hatimaye Tuju akashinda zabuni hiyo. Lakini kulikuwa na kikwazo kimoja kikubwa sana kilichobaki. Bei ya ardhi hiyo ilikuwa dola milioni 9.3, fedha ambazo Tuju hakuwa nazo taslimu. Hivyo mara moja akaanza kutafuta wafadhili, akaingia sokoni, akatafuta taasisi ya kifedha ya kufadhili mradi huo mkubwa. Na hapo ndipo kutoka gizani mpangaji wa siri akapata nafasi yake.
Mtu huyu aliyekuwa amezuiwa na masharti makali ya Peter Patterson sasa alikuwa amepata njia ya kupenya, njia yake ya mkato. Hakuhitaji tena kumshawishi Peter Patterson. Alichohitaji kufanya ni kupanga mkopo kwa ajili ya Tuju, kumruhusu kupata hatimiliki ya ardhi, kisha kufunga mtego. Lakini kabla ya hapo, alifanya jambo moja la kimkakati sana. Fuatilia hili kwa makini. Kwa wiki kadhaa baada ya kushinda zabuni, Raphael Tuju alikuwa na tiketi ya dhahabu, lakini hakuwa na dhahabu yenyewe. Alikuwa akihitaji sana kupata dola milioni 9.3, na ilikuwa katika kipindi hichi cha udhaifu ndipo mpangaji wa siri alifanya hatua yake ya kwanza ya moja kwa moja.
I didn't.
Kulingana na maelezo ya Tuju mwenyewe hadharani, mtu mmoja mwenye ushawishi mkubwa sana, afisa wa ngazi ya juu katika serikali ya Uhuru Kenyatta, alimfuata. Na huyu alikuwa mmoja wa wale waliokuwa tayari wamekataliwa na Peter Patterson. Alikuja na pendekezo lisilo la kawaida, kuwa wakala wa Tuju. Mpango ulikuwa rahisi. Tuju atumie sifa yake ya kulinda mazingira kusaini mkataba na Peter Patterson, lakini nyuma ya pazia, afisa huyu mwenye nguvu ndiye angekuwa mnunuzi halisi. Lakini Tuju alikataa. Alikuwa mfanyabiashara mwenye malengo makubwa, anayejenga himaya yake mwenyewe, si kibaraka wa mtu mwingine. Alimkataa afisa huyo na kuendelea kutafuta wawekezaji halali. Na muda si mrefu baada ya kukataa kuwa wakala, simu yake ikaita. Upande wa pili wa simu alikuwa David Odongo, afisa wa ngazi ya juu katika East African Development Bank EADB. Odongo alijitambulisha na kisha akatoa kile kilichoonekana kama muujiza. Benki ilikuwa tayari kufadhili mradi wake mzima. Lakini Tuju alipouliza taasisi kubwa ya kifedha ya kikanda iliwezaje kujua kuwa alikuwa anatafuta mtaji? Jibu likawa rahisi. Afisa wa kidiplomasia wa Kenya ndiye aliyewaarifu. Kwa mwekezaji aliyekuwa amebanwa, hii ilisikika kama ndoto iliyotimia. Lakini kwa mpelelezi, hapa ndipo simulizi rasmi inaanza kuporomoka kabisa. Hebu tutue kidogo. Tuangalie mantiki. Ni nani huyo mwanadiplomasia asiyejulikana? Katika ulimwengu wa kifedha wa Nairobi, benki za kimataifa hazimpigii tu simu mwekezaji bila taarifa, kwa sababu tu kuna mwanadiplomasia alimtaja kwa siri. Huyo diplomasia wa siri ndiye ushahidi mkuu. Baada ya kushindwa kununua ardhi moja kwa moja kutoka kwa Peter Patterson na kushindwa kumshawishi Raphael Tuju kuwa wakala wake, mpangaji wa siri alibadilisha mkakati. Alipanga utambulisho huo kutoka nyuma ya pazia, akiwaongoza kimya kimya East African Development Bank kumfuata Tuju. Bila kufahamu mikono isiyoonekana iliyokuwa ikimuongoza, Raphael Tuju aliingia kwa furaha ndani ya vyumba vya mikutano vya EADB kujadiliana kuhusu mustakabali wake. Akiwa ameketi mbele yake, walikuwepo wasanifu wakuu wa mpango huu: Vivienne Ayeda, mkurugenzi mkuu mwenye ushawishi mkubwa, na David Odongo. Tuju aliweka mahitaji yake mezani. Alihitaji msaada wa kifedha wa hatua mbili: Dola milioni 9.3 kununua rasmi msitu wa ekari 20 kutoka kwa Peter Peterson na dola milioni 2.94 kujenga makazi ya kifahari ya mazingira na nyumba za kustaafu ambazo zingezalisha mapato ya kulipa mkopo huo. Maafisa wa benki walitabasamu. Kisha ukafika wakati wa kuandaa mkataba rasmi wa mkopo. Katika fedha za kampuni, shetani huwa amejificha kwenye maandishi madogo. Lakini huu haukuwa mkopo wa kawaida ulioundwa kumsaidia mteja kufanikiwa. Huu ulikuwa mtego ulioundwa kwa ustadi mkubwa, uliolengwa kuhakikisha kuwa mara Tuju akipata hatimiliki, angebaki amekwama kisheria na kihesabu. Haya ndiyo masharti halisi ya mkataba huo. Kifungu cha kwanza, uhamisho wa moja kwa moja. Tuju asingewahi kuguza zile dola milioni 9.3. Benki iliamuru fedha zihamishwe moja kwa moja kutoka akaunti za EADB moja kwa moja hadi kwa muuzaji Peter Patterson. Kwa juu juu, hili lilionekana kama ulinzi wa kawaida wa benki, lakini kiuhalisia ulikuwa ni mkakati wa haraka kumwondoa Peter Patterson na masharti yake makali ya mazingira kutoka kwenye mchezo. Kifungu cha pili, dhamana. Mara tu fedha zilipoingia kwa muuzaji, hatimiliki ya ardhi ya ekari 20 ilihamishwa kwa Tuju. Lakini hapakuishia hapo. Mkataba ulitaka kuwa ardhi hiyo mpya pamoja na mali yake nyingine ya ekari 7 ya dari vingechukuliwa mara moja na banki kama dhamana. EADB ikaifunga hatimiliki hiyo ndani ya hifadhi yake. Tuju alinunua mali ambayo hangeweza hata kuimiliki yeye mwenyewe. Kifungu cha tatu, mtego wa kijiografia. Hapa ndipo mtego uliwekwa kikamilifu. Ingawa benki ilitoa dola milioni 2.94 kwa ujenzi, iliweka sharti kali sana kuhusu mahali pa kuendeleza mradi huo. Makazi ya kifahari yalipaswa kujengwa kwenye ardhi ya zamani ya Tuju iliyoko barabara ya mwitu. Alizuiliwa kisheria kutumia fedha hizo kujenga kwenye msitu mpya wa ekari 20, na hapo mtego ulikuwa umefungwa kikamilifu. Kifungu cha nne, ngao ya kifalme. Na kisha ikaja ngao ya mwisho, mtego wa mamlaka ya kisheria. Hatimaye mpangaji wa siri alihitaji kuhakikisha jambo moja muhimu sana, kwamba mtego ukifunga, Raphael Tuju asingekuwa na mahali pa kukimbilia. Kwa sababu ndani ya Kenya, mahakama za ndani, siasa za ndani na vyombo vya habari vingeweza kufichua mtandao huo. Ndiyo maana chini kabisa ya mkataba kulifichwa kifungu cha mwisho. Kifungu cha mwisho? Kifungu cha nne, mamlaka ya kisheria ya kigeni. Kifungu hicho kilieleza wazi, iwapo mgogoro wowote ungetokea, haungejadiliwa Nairobi, ungepelekwa maili 4,000 mbali chini ya sheria za Uingereza katika Mahakama Kuu ya London. Kila kifungu katika mkataba huu kilikuwa na jukumu maalum la kinyang'anyi. Kwa juujuu yalionekana kama ulinzi wa kawaida wa benki, lakini kwa uhalisia yalikuwa mfumo uliopangwa kwa ustadi wa hali ya juu. Raphael Tuju aliketi ndani ya chumba kile cha mikutano, akasaini jina lake kwenye mstari wa nukta, akiwa anaamini kabisa kwamba alikuwa anaingia katika mkataba halali wa kupanua himaya yake. Hakujua kuwa huo ulikuwa mtego, mtego ulioundwa kwa umakini mkubwa ili kumwangamiza. Mara tu dola milioni 9.3 zilipoingizwa kwenye akaunti ya Peter Patterson, yule mlezi mzee wa msitu aliondoka. Akiwa ameondoka na masharti yake yote ya uhifadhi wa mazingira, na hapo mtandao ule uliouondoa kikwazo chake kikubwa zaidi Sasa aliyebaki alikuwa mmoja tu, Raphael Tuju. Ukisimama nyuma na kuangalia picha nzima, ukweli unatia baridi. Alikuwa amesaini mkopo mkubwa ambao hakuwahi kuupokea moja kwa moja. Alikuwa amenunua ardhi ya ekari 20 ambayo hatimiliki yake hakuruhusiwa kuishikilia. Alikuwa mtu aliyekuwa gizani kabisa, akizungukwa na udanganyifu wa umiliki. Wakati huo alikuwa akisubiri awamu ya pili ya mkopo, dola milioni 2.94 kwa ajili ya kujenga makazi ya kifahari. Lakini kama mwekezaji mwenye uzoefu, alifanya tathmini ya haraka ya kibiashara. Kulingana na mkataba wa awali, alipaswa kujenga kwenye ardhi yake ya zamani, pale barabara ya mwitu. Lakini alipokuwa amesimama ndani ya msitu ule mpya wa ekari 20, ukweli ulikuwa wazi kabisa. Eneo hilo, utulivu wake wa kipekee na mwavuli wa miti ya asili unaovutia ulifanya ardhi ya Treelane kuwa na thamani ya juu zaidi kibiashara. Wanunuzi wa hali ya juu wangelipa zaidi kuishi ndani ya msitu halisi. Kwa mujibu wa kiapo chake, Tuju alifanya kile mfanyabiashara yeyote muwazi angefanya. Aliandika barua rasmi kwa Viviena Yeda, mkurugenzi mkuu wa East African Development Bank. Aliomba mapitio ya mkataba wao wa awali, akieleza mantiki ya kifedha na kuhamisha ujenzi kutoka Mwitu Road kwenda Treelane. Katika mazingira ya kawaida ya biashara, mkopeshaji angefurahia. Mahali bora zaidi humaanisha mauzo ya haraka na benki kupata fedha zake pamoja na riba. Lakini EADB ilikaa kimya. Tuju alidhani huo ulikuwa ucheleweshaji wa kawaida wa kiofisi, sio mtego. Akaendelea mbele kwa kutumia fedha zake binafsi, akaanza ujenzi, akaweka msingi wa makazi yale akiwa anasubiri kwa hamu fedha milioni 2.94 zitolewe. Baada ya kuweka msingi, aliwasiliana na benki tena. Fedha za ujenzi ziko wapi? Na hapo benki hatimaye ilijibu. Walimwambia amebadilisha eneo la mradi bila idhini ya maandishi. Amevunja mkataba. Fedha za dola milioni 2.94 zilifungwa kabisa. Raphael Tuju alibaki ameduaa. Bila ujenzi wa makazi hakukuwa na mapato, na bila mapato hakukuwa na njia ya kulipa dola milioni 9.3. Mtego ulikuwa umefunga kikamilifu. Muda huwa adui mkali kwa mwenye deni. Tuju alipewa grace period ya miezi 24, lakini bila fedha za ujenzi mradi mzima ulisimama. Hatimaye muda ukaisha na yeye kushindwa kulipa deni kukatangazwa rasmi. Lakini Raphael Tuju si mtu wa kukata tamaa. Alipogundua kuwa anazidi kukandamizwa, aliipita East African Development Bank EADB kabisa. Alisafiri hadi Dubai akitumia mtandao wake wa kimataifa na akafanikiwa kupata msaada mkubwa wa kifedha, dola milioni 10 taslim, fedha zilizotosha kufuta deni lote la EADB. Alirudi Nairobi, akaweka fedha mezani. Kwa kawaida, mkopeshaji yeyote angekimbilia kupokea fedha hizo, lakini EADB ilikataa. Walitoa sababu za kiufundi, wakasema hawataki deni kulipwa na mtu wa tatu. Wanachotaka ni riba pekee iliyokuwa imefikia dola milioni 6.3. Ujumbe uliokuwa umejificha ulikuwa wazi: lipa riba, chukua ardhi yako ya zamani ya ekari 7 na uache msitu wa ekari 20 ubaki mikononi mwao.
Na hapo ndipo pazia lilipoondoka. Ni benki gani inakataa malipo ya dola milioni 10 taslim? Hapo ndipo Tuju alitambua ukweli. Hakuwa anashughulika na taasisi ya kawaida ya kifedha. Maafisa wa EADB walikuwa tu mafundi wa mfumo. Mpangaji wa siri ndiye aliyekuwa akivuta nyuzi zote. Haikuwahi kuwa kuhusu fedha. Daima ilikuwa kuhusu ardhi ya ekari 20.
Yes. 900 million shillings was paid to the vendor. Like you said, it's in court documentation, so that is public record.
Na si lazima uamini maneno ya Tuju pekee. Ushahidi ulitoka ndani ya mfumo wenyewe. Amos Okech, aliyekuwa afisa mkuu wa uwekezaji na meneja wa portfolio wa EADB wakati mkataba unasainiwa, alitoka hadharani, aliwasilisha hati ya kiapo iliyothibitisha simulizi la Tuju. Aliweka rekodi wazi, simulizi ya EADB haikuwa sahihi na ilikuwa na upendeleo. Unapokuwa na mkopaji akisema ni mtego, meneja wa ndani wa benki akithibitisha ni mtego, na hata wasanifu wa mpango wakikiri fedha zilicheleweshwa, ukweli hauwezi kupingwa. Mtandao wa siri ulikuwa unafanya kazi gizani, na benki ilikuwa silaha yao. Baada ya kufanikisha kushindwa kulipa na kuzuia juhudi zote za kujiokoa, mtandao huo ulikuwa tayari kutoa pigo la mwisho. Lakini hawangeweza kufanya hivyo ndani ya taifa la Kenya, ambaye vyombo vya habari, wachunguzi na wanaharakati walikuwa tayari wanafichua ukweli. Walihitaji uwanja tofauti, safi, wa kimkakati, ulio chini ya udhibiti wao. Na walikuwa tayari nao tangu mwaka wa 2015. Mwaka wa 2019 walitumia silaha yao ya mwisho, Mahakama Kuu ya London. Walipuuza kabisa mfumo wa haki wa Kenya, wakaanzisha kifungu cha mamlaka ya kipekee na kumburuta Raphael Tuju maili 4,000 mbali. Swali ni moja tu, kwa nini London? Sababu ni rahisi. Sheria za biashara ya Uingereza ni kali na ya moja kwa moja, tofauti na mahakama za Kenya ambazo zinaweza kuzingatia muktadha wa kisiasa au nia iliyoficha ndani ya mkataba. Mahakama za London huzingatia tu kile kilichoandikwa. Nje ya maandishi ya mkataba hakuna kingine. Kama mkataba unasema huwezi kubadilisha eneo la mradi bila idhini ya maandishi na ukafanya hivyo, basi umevuja mkataba. Mwisho. Majaji wa London hawajali sababu ya ukiukaji huo. Hawajali kama kujenga kwenye msitu wa ekari 20 kulikuwa na mantiki bora ya kibiashara. Hawaruhusu hata ushahidi wa kuelezea kwa nini ulivunja mkataba. Wanaangalia saini, wanaangalia vifungu na wanahukumu dhidi ya yeyote aliyechochea ukiukaji. Na hapo ndipo mtandao ule ulitumia mfumo wa sheria kama silaha. Kwa kuficha kifungu cha mamlaka ya kipekee ndani ya mkataba, walijua wanaweza kumburuta Raphael Tuju mpaka mahakama ya Uingereza, ambapo hoja yake kuwa alidanganywa au kuwekwa mtegoni isingelisikilizwa kabisa. Mahakama ya London haikuwa uwanja wa haki, ilikuwa ngome ya kisheria iliyoundwa kumfungia Tuju ndani. Kwa hukumu ya haraka, mahakama ya Uingereza ikaamua kwa faida ya benki ya EADB.
Mtego sasa ulikuwa umehalalishwa kisheria. Lakini Raphael Tuju hakukata tamaa. Alipambana na mnada huo kwa nguvu zote. Akalifikisha suala hilo hadi mahakama ya juu kabisa nchini Kenya, mahakama ya juu ya Kenya. Lakini alipofika huko, jambo lisilo la kawaida lilitokea. Tuju aliwasilisha hati za kiapo nzito zilizokuwa na madai makubwa, na kisha mahakama kuu haikutoa tu uamuzi dhidi yake, iliamua kujiondoa kabisa kwenye kesi hiyo. Katika hatua ya ajabu ya kisheria, majaji watano wa ngazi ya juu kabisa walijitoa kwenye kesi. Philomena Mwilu, Mohamed Ibrahim, Smokin Wanjala, Njoki Ndung'u, William Ouko. Wote watano walijiondoa. Na hivyo njia ya mwisho ya Tuju ikafungwa. Mnada ukaidhinishwa. Na hapo tunafika leo, kilele cha kutisha cha vita ya kivuli iliyodumu kwa muongo mmoja. Milango ya kisheria ilipofungwa kabisa, mtandao haukuhitaji tena kujificha. Hawakujificha tena nyuma ya benki wala mahakama za London. Walitumia nguvu ya dola katika tukio la kutisha. Saa 9 usiku, uvamizi ulifanyika kwenye makazi ya Tuju huko Karen. Zaidi ya maafisa 50 wa polisi wenye silaha nzito waliingia gizani na kuvamia mali hiyo. Wakati huo huo, katika mahakama ya pili kwa ukubwa nchini, rufaa ya mwisho ya Tuju ilitoweka. Ilikwama kwenye urasimu bila kusikilizwa. Ukiangalia ukubwa wa operesheni hii, hauhitaji kuwa mtaalamu kuelewa. Ukweli uko wazi, umeandikwa ukutani. Swali pekee linabaki ni hili: ni nani hasa aliyekuwa mpangaji wa siri wa skendo hii? Tazama alama zilizobaki kwenye eneo la tukio. Huyo ni Kateli ule ule ambaye ofa yake ya awali ilikataliwa kabisa na Peter Patterson. Huyo ndiyo Kateli yule yule aliyemkaribia Raphael Tuju gizani akimwomba afanye kama wakala wa kununua. Alipokataa Tuju, Kateli huyo huyo alitengeneza mkataba uliopangwa, ila iliyopangwa kwa uangalifu wa kibiashara, ila yenye masharti ya kuumiza. Na huyo ndiyo Kateli yule yule aliyedhibiti East African Development Bank, akiwa anashinikiza maafisa wa ngazi ya juu wa kikanda kucheza mchezo wa muda mrefu na kukataa kutoa milioni 10 za dola kama bailout ya pesa taslimu. Huyo sio mwanadamu wa kawaida anayejificha gizani. Huyo ni bwenyenye mwenye nguvu isiyo ya kawaida. Mwanadamu wa kawaida hawezi kudhibiti benki ya kimataifa inayohudumu mataifa 7. Mwanadamu wa kawaida hawezi kulazimisha majaji watano wa mahakama kuu kujiondoa kwenye kesi. Mwanadamu wa kawaida hawezi kufanya faili kutoweka kutoka mahakama ya rufaa. Na mwanadamu wa kawaida hakika hawezi kuamuru maafisa 50 wa polisi wenye silaha kufanikisha shambulio la saa 9 alfajiri katika mitaa shwari ya Nairobi. Raphael Tuju anapigana na benki, anapigana na umiliki wa dola wa jimbo wa mali yake. Na yote haya yanamuonyesha wazi ni nani hasa yule mtu aliye gizani, yule mtu anayejificha nyuma ya vifua vya watu wengine. Hii ni Kurunzi ya Jamii. Jina langu Sheban Yusuf.